Nimeona mambo makubwa, mambo mazuri, ubaya ubwela na tumevuka.
Nani amekufurahisha zaidi leo?
Sasa ni kufurahi na tunakwenda nusu fainali, tumeshaingia. Zamalek naye tunamtoa.
Pin Kamara umemuona?
Pilipili Kamara yule ni mambo bonge la golikipa yule, na ni golikipa bora wa michuano hii. Ndio.
Penalti mbili tu shampoga golikipa bora.
Yule ni golikipa bora wa michuano hii.
Kwa nini?
Mambo yake umeona. Penalty kaficha, yuko vizuri, tumecheza vizuri na bila hao Waarabu hao tulikuwa tunawapiga magoli hata 8 hawa.
Kipindi cha pili mnaonekana kama mmekania sana.
Sasa tulikuwa tumekamia kwa sababu tulisema lazima tuvuke. Ilikuwa lazima tuvuke. Na tumevuka.
Singevuka ingekuwaje?
Tulikuwa lazima tuvuke.
Unajuaje?
Sisi ndio ukombozi wa soka la Tanzania, sio wa jamaa zetu hao.
Simba.
Simba hao, this is Simba brother.
Wao wanasema washavukaga hatua kama hizi.
Kuvuka wapi? Wapi hawa wachanga tuwaona kitu hawa.
Sema cheza hadi finali.
Sisi walifika finali, walicheza na timu mbovu. Walicheza na timu mbovu.
Tunachukua ubingwa.
Sisi tunachukua ubingwa. Sisi hadi ubingwa tunachukua.
Wao wana medali unajua.
Mimi nakwambia ubingwa tunachukua sisi. Ubaya ubwela.
Yes bana, kama ambavyo unaona mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanaanikiza kama ambavyo unawatizama mpaka sasa, wakiwa na furaha ya kutosha, wana furaha vibaya mno, wanaanikiza hapa nje. Shangwe hilo la wanasimba baada ya kuvuka kutoka hatua ya robo fainali mpaka nusu fainali hii leo, baada ya muda mrefu, kama ambavyo walikuwa wamesimikwa jina na watani zao kuwa wao ni mwaka robo, hivi sasa wamevuka hilo jina. Hivi sasa hawa ni mwaka nusu fainali, huenda ikawa mpaka fainali zaidi. Simba wameliheshimisha taifa kama ambavyo wameweza kushuhudia. Kongozi za kwenda kabisa kwa Pin Moussa Camara ambaye ndo anawapeleka ama kuwapa kifua mbele wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa kwa wao kufanikisha kuibuka na ushindi wa goli hizi ambazo wameondoka nazo kwa mkwaju wa penalty. Kamara amefuta penalty zake mbili ambazo zimewapa ubingwa Simba Sports Club mpaka hivi sasa. Viva Simba, hongera kwa Simba, nchi iko mikono salama mpaka hivi sasa. Na hao ni mashabiki ambao wanatoka nje ya uwanja mpaka hivi sasa, kama ambavyo unaona wakiwa na furaha, shangwe la moja kwa moja, wanaanikiza vya kutosha, hawana baya, wameamua kufanya kilicho bora, wanashangilia. Pin Kamara amewavusha, Simba imewavusha. Yale makasiriko ya mwanzo, zile fujo za makarobo zimekwisha, na hivi sasa ni ubaya ubwela. Ile kauli ya hii tunavuka imefanikiwa kweli. Simba Sports Club to the semi final. Simba Sports Club to the semi final. Mnyama Simba akijia kwenye hatua kama hizi, wala usimkatie tamaa, wala usimkatie tamaa. Ndio maana unaona kelele za wana Simba ni nyingi. Wana Simba wamefurahi, wana Simba wamefurahishwa na hiki ambacho unakiona. Wana Simba wamefurahishwa zaidi na mtanange huu ambao umechezwa leo hii. Mwarabu amechaka, Mwarabu amechaka, wamemchinja vya kumchinja, wamemchinja vya kumchinja. Chuma mbili kipindi cha kwanza, mikwaju ya penalty, Pin Kamara anakaa vyema, anawaweka Simba Sports Club katika hatua nzuri mpaka hivi sasa. Simba wanatamba wenyewe, Simba wanaburudika na kuringa kwa kile ambacho kimetokea. Hapa ni nje kabisa ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ambavyo unaweza kushuhudia, bado wana Simba wakiwa wanaondoka, wako nje kabisa, wanatoka katika uwanja huu huku wakiwa na shangwe na furaha za kutosha. Utawaambia nini hivi sasa? Mwana Simba hata ukimsalimia atakwambia ubaya ubwela. Mwana Simba hata ukimsalimia atakwambia ubaya ubwela. Mwana Simba ukimpa hai anakwambia ubaya ubwela. Wana Simba wamefurahishwa na hiki ambacho unakiona. Wana Simba wamefurahi. Kaka uko poa?
Tulia, tulia, tulia.
Hawataki.
Nimetoka Arusha.
Ndio.
Nimetoka Nilikuwa na wazo nitarudije Arusha mwanangu.
Arusha.
Wanangu wananiambia vipi huko, ambia tumepiga mbili. Kipindi cha mbili mbwai mbwai. Nikamwambia wanangu vipi tumefanyaje, mimi nimetoka Arusha mwanangu. Hamna furaha niliyopata kama.
Umepewa nauli safi kabisa.
Wasindikize.
Walikuja kuwapokea, waambieni wawasindikize tena.
Walikuja kufanya nini?
Walikuja kuwapokea. Kina Manara. Manara. Manara aliwafuata. Waambie awasindikize tena. Wawarudishe walipotoka.
Tamaa, waambie wasikate tamaa. Bado.
Bado tunaendelea.
Hii ndio Simba.
Nasubiri Yanga sasa. Hatimaye mmevuka hapa.
Hii ndio Simba.
Ni mwaka nusu tena, sio mwaka robo.
Mwaka wetu. Mwaka wetu.
Mwaka fainali. Haya bana.
Baada ya miaka 32 naingia nusu fainali. Baada ya miaka 32 naingia nusu fainali.
Kombe linakuja mzee.
Safi sana, yani wamecheza vizuri, wamedefense vizuri, mambo yamekuwa mazuri. Tunashukuru Mungu tumeingia nusu fainali. Mungu atujalie tena tuingie nusu fainali, tucheze tuingie fainali. Mungu yupo, hatutaki kupigania sisi.
Yote kuna watu wa penalty ni kwamba baadhi ya wachezaji kama waliridhika, lakini tuwe maswadi wetu wa mashapu na hakikisha wanafunga.
Yes bana, huyo ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anafurahi. Kuna mwingine huyo hapa, kaka vipi?
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Da, sijapoa.
Mwenyeji wa Dar umekula mkoani?
Mimi sio mwenyeji wa Dar, nimetoka mkoani baba.
Wapi huko?
Dodoma.
Dodoma mpaka Dar.
Dodoma.
Simba imekufurahisha.
Yaani vibaya mno, ubaya ubwela.
Elezea hisia zako sasa kwa mashabiki.
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo. Kitu cha kwanza tunapaswa kumshukuru sana Mungu wana Simba. Kwa umoja wetu, kwa nguvu moja, basi tumeenda nusu fainali na hakika tukiendelea na umoja wetu tutaenda fainali. Tumpongeze Mwalimu Fadlu kwa kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Hii game ilikuwa na attention kubwa sana. Ukiangalia magoli mawili ni mengi sana kwenye football, ila wakati mwingine ni machache sana. Game plan ya mwalimu imetusaidia sana. Mwalimu aliwatengeneza sana wachezaji, tunamsifu sana Fadlu. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka huyu kocha.
Wana Yanga wanasema washazoea hatua kama hii.
Hapana, waliokota dodo, waliokota dodo. Angalia mnyama jinsi anapopambana. Kaka, mnyama anapambana kiume.
Wamekutana na timu ngumu kweli.
Ae, kweli nimekutana na timu ngumu hapa, naenda kukutana na Zamalek kapita kaka.
Mtamweza?
Na Mwanza nishamtoa mwaka 2003. Nishamtoa mwaka 2003.
Kuna mwaka mwingine
Ndio, ni kweli historia inaenda kuandikwa kaka, achukua maneno yangu. Ubaya ubwela.
Yes bana, muona pia shabiki wa Simba akiwa anafurahia. Kaka uko poa?
Poa vipi?
Safi kama Unamsisha mtoto Simba.
Kama kawaida. Mtoto kabisa Simba. So mwambie ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Hataki kuzungumza.
Ah, ndio hivyo mwanangu.
Shukrani sana kaka.
Ah, asante.
Yes bana, hao ni mashabiki wa Simba Galaxy. Hao ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaanikiza kama ambavyo unaona wanafurahia kwa kile ambacho kimetokea baada ya kushinda kwa idadi ya magoli penalty. Ni penalty 4 kwa 2, penalty 4 kwa 3. Baada ya kupata matokeo ya penalty 4 kwa 3, sasa wana furaha zaidi kama ambavyo unawaona wakiwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona. Lakini tunakuja kuzungumza na wengine ambao bado tuko nao hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unaweza ukawashuhudia. Wale wana furaha kweli kweli, hakuna ambaye anakataa. Hakuna ambaye anakataa leo. Wana furaha ya kutosha kama ambavyo unaweza ukawashuhudia. Wacha tuzungumze wengine, tuzungumze nao masuala ya kimichezo. Mwananchi akiwa amevurugwa kweli kweli. Haya, wana Simba hao wazee wa ubaya ubwela wanaanikiza vya kutosha baada ya kuondoka na matokeo hayo ambayo yamewasaidia kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Hao ndo wanatoka nje kama ambavyo unaona wako nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanatoka kwa staili hiyo. Furaha tele kwao ni burudani, furaha tele kwao ni burudani. Wanaenjoy kwa kile ambacho wamekipata kutoka kwa wachezaji wao. Wakisema wana Simba hii wanavuka, walikuwa wanamaanisha kwamba wanavuka kweli, iwe isiwe, wanavuka kweli. Ndio hivyo ambavyo unawaona wakiwa wanaanikiza wana Simba. Ngoja nizungumze na wengine hawa ambao wanatoka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kaka vipi?
Kama kawaida.
Vibe ni kubwa. Fresh fresh kutosha.
Ubaya ubwela. Hii tunavuka.
Mmevuka kweli.
Tumevuka. Hii tumevuka. Huu ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ampa salamu Zamalek.
Kitakachomkuta mdogo wake amemuona. Tunamsubiri yeye.
Mtamweza?
Mtamfanya vibaya na waamini katika maisha yake. Anamfanya vibaya, yaani ubaya ubwela atakula nje ndani.
Au mnamtegemea Kamara?
Sio Kamara tu. Kamara akitegemewa ni miongoni mwa wachezaji wa Simba. Ni sahihi kutegemewa. Ila anamwahidi kaka yake. Mdogo wake anamuonyesha kila nini? Kazi ipo kwake. Mwambie Zamalek. Next time.
Au watani zenu ambao mnasema walikimbia
Watasema nini? Wanaumia. Hii ndio Dar es Salaam kaka. Hii ndio Benjamin Mkapa. Imetawala nyekundu. Hapo uwanja huu linafanyika jambo ambalo liwezekana likawezekana. Jambo limeshindikana likawezekana. Hao ndio Simba.
Kawaida yenu
Hii ndio kawaida kufanya baya bora every day. Kila siku.
Nusu fainali hiyo hapo.
Mara ya kwanza tunaenjoy.
Kombe linakuja kaka.
Ndio wao wa kwanza kuleta kombe ndio sisi. Huu tumekuja. Fadlu analeta kombe nchi hii.
Wenzenu walileta medali zile.
Achana nao. Kama achana nao. Hao uhusiano usiwataje kabisa, uhusiano katika michuano yote hapa. Wataje wao katika NBC na CRDB. Usitaje huko kwa kubwa ndugu yangu. Hata kutudhalilisha.
Simba chama kubwa.
Usitudhalilishe ndugu yangu. Unatoka kwa sahusiki. Kwa nini? Unataka nini? Yaani wa nini kwa mfano? Unataja Yanga unahusika na nini?
Kwenye mbungi ndugu yangu. Sasa hivi tumebaki timu sijui ziko sijui nne. Tulikuwa nane.
Pekee ndo anawakilisha Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki ndio timu inategemewa Afrika yote ya kati. Na timu inategemewa. Ndugu yangu, Simba hii usiibeze kabisa. Nashukuru sana.
Bwana, hao ni mashabiki.